Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Kigamboni Hashimu Mgandilwa akiongozana na ujumbe wake wamefanya ziara kushtukiza kwenye kiwanda cha Ruida ambacho ndani yake kuna viwanda 7 ambavyo serikali haivitambui. Kazi zinaendelea, lakini usiri ndani ya kiwanda hiki ni wa hali ya juu. Mfano, hebu tazama hapa, unaweza dhani hakuna shughuli zinazoendelea, lakini baada ya kuingia ndani ni mamia ya watu wanaendelea na kazi.
Viwanda hivi saba kila kimoja kina matatizo yake. Kuna vingine ambavyo leseni hawana kutoka kwenye manispaa, lakini kuna vingine ulipaji wa kodi wamekuwa hawalipi kodi kutoka wamefungua mpaka leo. Lakini kuna vingine ambavyo hata namna ya uanzishwaji wenyewe una sintofahamu. Kama mtakavyoona hapa nyuma yangu kuna kiwanda hichi, ni kiwanda cha mito ambacho kwa haraka haraka sidhani kama wana taarifa yoyote ya kutoka kwenye mamlaka yoyote ya serikali. Sasa kupitia hili sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuhakikisha viwanda hivi tunawatengenezea mazingira mazuri, lakini mazingira haya mazuri tunayowatengenezea yanatakiwa yaende sambamba na ulipaji wa kodi.
Mgandilwa pia ameziagiza taasisi zote ikiwemo TRA, NEMC na TAKUKURU kufika asubuhi na mapema ya Juni 21 ili kukagua baadhi ya vibali, leseni pamoja na vigezo vya viwanda hivyo kufanya kazi.
Nataka timu ya TRA, nafikiri nimetembea na mtaalamu wa TRA, utanipelekea message kwa meneja wako, tuweke kambi hapa, tufanye uhakiki wa kina kuangalia kila kiwanda na uhalali wake na mapato yetu. Kwa hiyo kama kuna mapato ambayo tulistahili kulipwa na hatujalipwa, tunatakiwa tuanze kufanya hesabu kutoka wameanzisha mpaka leo tulipwe zote.
Naye mkurugenzi wa manispaa Kigamboni Steven Katemba amewasihi wananchi wa wilayani humo kulipa kodi kwa maendeleo ya wilaya yao. Katika hali isiyo ya kawaida, mama mmoja wa Kichina inadaiwa ametoweka katika hali ya kutatanisha baada ya mkuu wa wilaya kutaka kuingia kwenye moja ya kiwanda ambacho inasadikiwa mama huyo hufanya kazi zake, lakini baada ya kuingia mama huyo hakuonekana. Sanjari na hilo, mkuu wa wilaya ameagiza kusimama kwa shughuli zote ndani ya viwanda hivyo hadi mamlaka husika zitakapojiridhisha. Naam, mtazamaji wa Star TV, nipo nje ya kiwanda cha Ruida. Ukikitazama hapa katika geti kinaonekana ni kiwanda kimoja, lakini ndani kuna viwanda zaidi ya 7 vikifanya kazi tofauti. Hali hii imeishitua serikali na kuchukua hatua. Kutoka hapa Kigamboni, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.